Vipi?
Peremende. Si bibi.
Mbona leo umewahi kurudi alafu umesimama nje vipi? Ingia basi ndani nikakuandalia hata maji unywe nini.
Sina hamu ya kuandaliwa chochote mimi wewe. Kumbe mwanamke wewe umuokosi?
Na muokosi.
Hujui? Tena umuokosi hasa kwa kuwa hujui.
Na umuokosi leo.
Kwani hujui?
Maana sijui nikusogelea kwa hata sikuelewi.
Sogea. Kushanisikia? Nahangaika nawe asubuhi na jioni mie. Nahangaika kwa ajili hiyo. Sili, sinywi kwa ajili hiyo. Leo enda nifanye upumbavu kama huu.
Sasa unaongea ongea tu mwenzangu, leo umekuja mkali. Vipi, nini shida mimi niloifanya?
Mke wangu kitoto kimoja tu tulichopata. Uenda diriki mie kunitilia kijiti? Eti sikuzidi niumiza hivyo?
Kumbuka mume wangu mtoto mdogo hata miezi 2 hajafika. Unataka mtoto mwingine at least akuekue.
Akuekue vipi? Si asili yetu wa Pemba. Mtu kankosa uzazi ni watoto 9 au 12. Sasa nikwambie kitu kimoja. Paka hajui pa kwenda hospitali, alapa kwenda wapi? Na mwanzo wa kuza anza na watoto 4.
Ndiyo, sisi tutafika mpaka 20, lakini kwamba wapishane pishane. At least miezi miwili miwili ile pale hata miwili hajafika leo nataka mwenzake. Mume wangu sheria na huruma, kwanza msubiri akue.
Wache waje kwa sababu kila anayekuja ana riski na riski huitoi wewe. Nikuulize swali, kwenu mwangapi?
Tupo 10.
Mupo 10? Haya, kama mfano mama yako ingeza mtoto wa kwanza na wa pili, akaamua kutia kijiti, wazania wewe ingepatikana?
Sisi tupo 10 kwa sababu kajua kutupanga kwa kupishana, lakini sivyo unavyotaka wewe. Miezi miwili miwili ndio hivyo unavyotaka wewe.
Sie nyumbani tu 14 na mimi nataka nichukue kama ile asili ya kwetu. Sasa nsikiliza uzuri, kama kuna amua kunitilia kijiti na mimi kuanzia leo changu sikitipo tena.
Ehe,